Sote Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema na nyinyi nyote akupeni subira inshallah. Kwa kweli pamoja na majonzi tulikuwa nayo, lakini tuna kila sababu ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu kampa mama yetu huyu mwisho mwema. Maana Mwenyezi Mungu anapokuchukua baada tu kukamilisha ibada ya hija, nalo hilo ni jambo ambalo tunapaswa kujifariji kwamba amepata mwisho mwema. Kwa hivyo tunakuja kupeni pole. Mwenyezi Mungu tumuombe aendelee kukupeni nyinyi subira na yeye amweke pema huko aliko. Inshallah, na sisi sote Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema vile vile.
والثلج والبرد ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اكتب كتابها في عليين واحشرها في زمرة المتقين. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرها حفرة من حفر نيران. اللهم اغفر أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات.
Ofisi ya Mufti imekuja na utaratibu mpya sasa kuadhimisha siku ya mwaka mpya wa Kiislamu. Nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru. Jambo hili litaleta mwamko na watu kutambua kalenda yao ya Kiislamu, na kwa kweli wamekuja vile vile na ombi la kuifanya siku ya mwaka mpya wa Kiislamu iwe siku ya mapumziko, itambuliwe rasmi na serikali. Na nafurahi kusema katika hadhara hii kwamba jambo hilo limekubaliwa na serikali, na kuanzia sasa kila mwaka siku ya mwaka mpya wa Kiislamu itakuwa ni siku ya mapumziko kama ilivyo kwa mwaka mpya wa miladia. Nichukue fursa hii kumshukuru khatibu wetu kwa mambo aliyoyasema leo katika hutuba. Kwa kweli yatoshe yale aliyosema na kusisitizwa na katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti. Nadhani sote tumetambua, sote sasa tunajua tuko katika mwezi huu wa kwanza wa Kiislamu Muharram, na tunajua tunakabiliwa na saumu hii ambayo ni sunna ya mtume wetu. Kwa hiyo sote inshallah tuwe tayari kuifunga sunna hiyo.
Mwenyezi Mungu tuendelee kumwombea dua ili amzidishie, na yeye mwenyewe amesema kwamba sio mwisho huo, ni mwanzo tu, na mipango mingine ikikaa sawa na nchi ikipata baraka na mafuta yakichimbwa na neema nyingine zikiwa sawa, basi bila shaka kwa imani yake na roho yake iliyokuwa nzuri, Mwenyezi Mungu atamwafikisha kuyafanya makubwa zaidi.